Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Daktari Charles Tizeba ametangaza kuzifuta tozo 80 kati ya tozo 139 zilizobainika kuwa ni kero kwa wakulima. Pia amesema wizara yake itapunguza viwango vya tozo 4 zilizopo kwa sasa. Akizungumza wakati akisoma hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma, Daktari Tizeba anasema
Katika mwaka 2017/18, yani kuanzia Julai mosi mwaka huu, mpango wa serikali ni kuhakikisha kodi na tozo na ada ambazo ni kero kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii zinafutwa na kubaki zile zenye mahusiano ya moja kwa moja na uendelezaji wa tasnia husika. Kwenye sekta ndogo ya mazao, katika mwaka 2017/18 serikali itafuta tozo, jumla ya tozo 80 kati ya tozo 139 ambazo zimeonekana kuwa kero kwa wakulima, na pia itapunguza viwango vya tozo 4 zilizopo.
katika zao la tumbaku tozo 10 zimefutwa na katika zao la kahawa tozo 16 zimeondolewa.
Kwenye tasnia ya tumbaku, jumla ya tozo 10 zimefutwa. Na katika tasnia ya kahawa, jumla ya tozo 17 zimefutwa. Naomba nilihakikishie bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kuchambua kwa kina tozo, ushuru na ada mbalimbali zilizobaki kwa lengo la kuziondoa au kuzipunguza ili kuwapunguzia wakulima, wafugaji na wavuvi mzigo wa tozo, ushuru na ada zisizokuwa na tija.
Akiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Mary Nagu amesema iko haja kwa serikali kuongeza uwekezaji katika kilimo angalau kufikia azimio la Maputo linazozitaka nchi wanachama kutenga 10% ya bajeti ya serikali kwa ajili ya kilimo.
Kwa mwaka wa fedha 2016/17 ukuaji wa sekta ya kilimo ni asilimia 1.7 ikilinganishwa na sekta zingine kama madini ambayo ukuaji wake ni asilimia 16, uchukuzi asilimia 15, habari na mawasiliano asilimia 13. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba mwenendo huu wa uwekezaji mdogo kwenye sekta ya kilimo unakinzana na dhana ya uchumi wa viwanda ambao malighafi ya viwanda kwa kiasi kikubwa yatatokana na bidhaa zinazotokana na kilimo, uvuvi na mifugo.
Pamoja na hayo, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Daktari Swale Semesi ametoa wito kwa serikali kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na upungufu wa chakula nchini.
Bei ya mahindi imepanda kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Habari zilizoelezwa na wananchi ni kwamba upungufu wa chakula ni tatizo kubwa kwa sasa, na hii inajidhihirisha pale ambapo wahojiwa wengi wa Sauti za Wananchi, asilimia 78, waliripoti upungufu wa chakula katika maeneo yao waliokuwa wakiishi. Kambi ya upinzani bungeni inataka Wizara ya Kilimo na vitengo vyake kuhakikisha kwamba Watanzania kwa ujumla wao muda wote wanakuwa na uhakika wa chakula, mengine yanafuata.
Bunge limeanza kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017/18 ambapo wizara hiyo imeomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 267.8 ili iweze kutekeleza majukumu yake. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.